Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimesimama mbele zako e Bwana, kama ulivyoniandaa ili niweze kutangazia mataifa neno lako. Nimekuja Bwana, nimekuja e Yesu, watu wako ambao uliwaumba kwa mfano wako na kwa akili ya nusu ya wewe Mungu. Baba, ninaomba ya kwamba utende kazi ndani mwangu, na watakapoona neno hili Bwana, litende kazi ndani mwao. Ni katika jina la Yesu tukiomba na kuamini, amen. Ndugu mpendwa, nimekusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nimekusalimu ndugu yangu. Nimekuja na neno la Mungu ili tuweze kusemezana katika safari yetu ya kwenda mbinguni, maana tuna safari. Safari yetu hatutafunga kitu chochote hapa duniani. Tutafunga neno la Mungu katika vibao vya mioyo yetu. Ndio maana Mungu alisema tuwe tukikumbushana maneno yake katika ulimwengu tunamoishi, maana tujaenda bado. Neno letu tutalipata katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka. Hapo ndo neno letu lilipo hapo. Linasema habari za kifo cha Bwana Yesu Kristo. Linasema jinsi mtu alikuwa wa karibu, jinsi amekwenda kumwendea Yesu atakafikia kifo. Bwana aturumie. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale tenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi ya alivyoweza kumtii mikononi mwao. Amena. Bwana Yesu aturumie. Bwana aturumie. Unajua habari za Yuda, jinsi alivyokuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, lakini kwa ajili ya shetani akamwingia, akawaendea wakuu wa makuhani na majemadari kwa ajili ya kifo cha Bwana Yesu Kristo. Ndugu mpendwa, sikiliza maneno ya Mungu. Alikuwa mtu wa karibu na Yesu, alikuwa akijua kila siri ilivyopita, alikuwa pale, lakini shetani alimwingia akafanya hatua ya kufikia kifo cha Yesu Kristo. Ndugu mpendwa, hatutapata kichwa cha neno letu. Neno letu ni kusema ya kwamba akusubutu kufanya ushauri nao. Tusome huyu huyu Luka. Tusome huyu huyu Luka. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Wala hakukubali shauri na tendo lao. Naye ni mtu wa Arimathaya na nchi mmoja wa Wayahudi, tena anatazamia ufalme wa Mungu. Amena. Hapo ndipo tunalipata neno la Mungu. Linasema ya kwamba hakukubali shauri na tendo lao. Hakukubali shauri na tendo lao, hakukubali. Huyu alikuwa Yusufu wa Arimathaya. Wewe una shauri gani?
Unapokaa na wenzako una shauri gani? Unapoonekana unamwimbia Mungu, unaruka, unacheza, lakini una mashauri kwa ajili ya wandugu zako. Huyu baba hakukubali shauri na tendo lao, halikataa kabisa. Ndugu yangu mpendwa, unayo safari. Hali yako inatapanya dunia mzima, unavuruga dunia mzima, unaua watu kwa ajili ya dhambi ya mashauri mabaya, vikao vibaya, hali mbaya kwa watu wenzako. Utakwenda kwa nani? Utakwenda mbingu ya nani wewe? Huyu baba akafikia hatua ya kuomba mwili wa Bwana Yesu Kristo, akauzinga sanda, akazika huyu baba Yusufu wa Arimathaya. Lakini huyu aliyobeba mfuko wa sadaka ndo alifanya njama ili aweze kumwangamiza Bwana Yesu Kristo. Alifikia hatua gani? Alijinyonga mwenyewe. Alipobeba ule mfuko kwa wakuu wa makuhani ya kwamba chukueni vitu vyenu, wakamkatalia kwamba hatuna haja tena ya kitu hicho. Alipoona afai duniani mzima, aliona ya kwamba mimi sifai, alikwenda kuutupa, na alipotoka akajinyonga. Akajinyonga mara moja. Ndugu mpendwa, ulimwengu mzima unatapaa, unachonganisha, unatoka kuomba Mungu, lakini unakuwa kwa mashauri mabaya ili uue watu wenzako, umwange damu za watu na jamaa yako na watoto wako. Unawafundisha mambo ya kukosa kujua ya kwamba ninafuata nani na mwisho wa dunia hii kuna nini. Hivyo vyote unavijua, lakini nakwambia ya kwamba Yusufu wa Arimathaya hakukubali shauri na tendo lao. Shauri ni nini? Shauri ni baada ya watu kukutana sehemu moja, wanakaa kukikao, wala wanasema shauri, wanakutana hapo kwa maneno fulani, tufanye kitu fulani. Unasikiliza? Maana huyu mtu alikuwa mkuu, lakini hakukubali, hakukubali. Kwa nini wewe unamwimbia Mungu ukiruka kama utavunja mbingu, lakini ukitoka kuomba Mungu vikao vibaya, shauri mabaya, utakwenda kwa nani? Utakwenda kwa nani? Kataa mashauri mabaya. Baba alikataa mpaka akaenda akaomba mwili wa Bwana Yesu Kristo, nipe niuzike mwili wa Bwana Yesu Kristo. Akauzika, naye alikuwa mkuu. Lakini wewe hali yako, Ukristo wako, yani unadharaulisha jina la Yesu duniani. Huyu baba alikataa, na wewe kataa dhambi. Shauri watoto wako, shauri familia yako ambao unacheza mitandaoni, unaonekana kumbe jioni ni mashauri mabaya ya kuuana tu. Wale watu tutawaua, wale wafulani tutawamaliza. Kweli Mkristo utakwenda kwa nani? Utakwenda mbingu ya nani, ndugu yangu? Baba alikataa vikao vibaya, alikataa hata vikao vibaya kwa rafiki zako, ndugu zako ulikuwa nao ukaishi nao, lakini unafanya vikao vibaya ili uangamize, ili uwamalize. Utapata mbingu ya nani? Baada ya hii dunia tuna dunia nyingine ambao Mungu alikwenda kutuandalia kule. Baada ya maisha haya tuna maisha mengine. Wewe unajisumbua, nitawafanya hivi, nitawamaliza. Utamaliza wanani? Ndani yako mnakosa wema, mnakosa elimu ya kujua kwamba mimi nilikuwa hivi na nikafanya hivi na nikapata faida. Tukisoma Methali inasema kuna njia ionekanayo safi machoni pa mtu, lakini njia hiyo ni njia ya mauti. Methali sura yake ya 14 mstari wake wa 13 inasema kuna njia ionekanayo safi machoni pa mtu, kumbe njia hiyo ni ya mauti. Wewe unaofanya vikao kwa ajili ya ndugu zako ulioishi nao, ulikula nao, lakini vikao vibaya ili waangamize. Ndani mwako hamuna tena kweli, Familia yako yote unaifundisha mambo ya kukosa kweli. Umefundisha familia yako laana. Hiyo ni laana kizazi baada ya kizazi, lakini hautaki upone. Utapona kwa nani? Usipojuta kwa dhambi unaofanya tangu zamani, haujajuta huko pale pale, utakwenda kwa nani? Mbingu ya nani utakwenda na unamwaga damu za watu duniani? Unamwaga damu za watu, utakwenda kwa nani? Yusufu akasema ya kwamba sikukubali shauri na tendo lao. Acha mashauri mabaya kwa ajili ya ndugu zako. Acha vikao vibaya, acha. Utakwenda kwa nani? Na unaruka mitandaoni, unaonekana, hautakwenda sehemu, hauna muda wa kwenda mbinguni. Wewe ni wa jehanamu, wewe ni wa jehanamu. Ninakwambia, unaweza kuona kama nimeona njia mzuri, kumbe ile njia inakupotosha, inakupeleka jehanamu. Utakwenda kwa nani? Mbingu ya nani? Kila siku maandiko matakatifu mikononi mwako, kila siku, lakini wewe haujute na dhambi, haujute na dhambi, haujute na dhambi. Utaenda kwa nani? Ipo njia ionekanayo safi machoni pa mtu, kumbe ile njia ni ya mauti. Nitafanya hivi, nitawafanyia hivi ili niwamalize. Ndugu, Yusufu alikataa vikao vibaya, akasema kwamba mimi nimekataa tendo lao na ushauri wao, nimekataa. Akatoka. Na wewe toka, ili uponye familia yako na taifa lako. Toka katika vikao vibaya, toka, kimbia mashauri mabaya, kimbia kabisa, ukimbie. Ukikimbia wote watapona, lakini wewe unashindilia, unashindilia ili watu waendelee kuangamia. Ndugu mpendwa, nataka nimalize na wewe. Katika ulimwengu huu tuna dunia nyingine ambao Yesu alituaga ya kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu, tumwamini Mungu, tumwamini na yeye, maana nyumbani mwake muna makao mengi, na kama asingekuwa angetuambia. Ndugu, kuna makao mazuri. Hacha vikao vibaya, mashauri mabaya, hacha. Umeshamwaga damu, zimetosha, zimetosha duniani. Utakwenda kwa nani? Utatubu kwa nani? Ndugu mpendwa, nataka nimalize na wewe, nataka nimalize na wewe, nataka nimalize. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimesimama mbele zako Baba, kutoa neno lako la uzima kwa ajili ya kondoo zako uliokuja kufia hapa duniani. Ona jinsi watu wamechanganyikiwa na dunia, hawajue tena walikuwa wapi na wanaelekea wapi. Bwana, neno lako linasema ni sabuni ya kufua nguo, neno lako ni nyundo ya kuvunja mawe. Baba, njoo ukutana watu wako mmoja baada ya mwingine, ni katika jina la Yesu tukiomba na kuamini, amen.